Nchini Algeria. Sasa tuiweke kando taarifa hiyo, licha ya kwamba tuko hapo hapo. Sasa mwamuzi atakayesimama katikati katika mchezo huo ni huyu hapa ambaye ni refa kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Jean Jacques Ndala ndiye atakayechezesha fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika Jumapili wiki hii uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ndala atasaidiwa na mkongwe mwenzake Olivia Kabene Safari na Zakele Tus Kramvile Siwela wa Afrika Kusini watakakuwa wanakimbia na vibendera pembezoni mwa uwanja kulia na kushoto. Mchezo wa marudiano utafuatiwa Juni 3 uwanja wa Julai 5 1962 jijini Algiers nchini Algeria. Na shirikisho la soka Afrika CAF linatoa orodha nyingine ya waamuzi. Kufikia hatua hii, Yanga imeitoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-1 ikishinda 2-0 nyumbani na 2-1 ugenini, wakati USM Alger imeitoa ASEC Mimosas ya Ivory Coast baada ya sare ya bila kufungana ugenini na ushindi wa 2-0 wakiwa nyumbani katika ardhi ya Algeria. Inside 10 kwa uchache bwana, tupate kumtazama sasa refari huyo kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa tunaitazamaje sasa mechi hiyo ikiwa refari huyu atasimama katikati?
Mi nafikiri na nachoamini siku zote ni kwamba refari ambaye amequalify kuchezesha michuano ya CAF naamini kwamba ni refari ambaye ni mzuri, lakini pia ni refari ambaye ana vigezo vyote vya kusimamia michuano mikubwa kama CAF Champions League ama AFCON, kwamba kutazama CV yake ni refari ambaye amesha kuchezesha michezo kadha mikubwa barani Afrika ya michezo mikubwa ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup, kwamba ni moja kati ya refari ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Lakini pia tukirudi kwamba Young Africans dhidi ya USM Alger, naamini kwamba Young Africans lazima pia hakikishe kwamba wanaenda kutumia faida ya kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ndio kitu ambacho ni kikubwa zaidi, kwamba kama watafeli kutumia uwanja wa nyumbani, inawezekana pia ikawa ni moja kati ya jambo ambalo litawafanya wakastruggle mno kwenye mchezo wa marejeano ambao utapigwa kunako taifa la Algeria, kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Young Africans kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia mashabiki lazima pia wajiandae na hicho, kwamba lazima wakatumia nguvu kubwa zaidi wahakikishe kwamba at least kwenye uwanja wa nyumbani wapate at least ushindi wa kuanzia magoli 2 kwenda juu. Ni moja kati ya sehemu ambayo unauzwa kuwazungumza Young Africans kwamba wanaenda kuwa bingwa. Na note kitu kimoja, Young Africans kwenye michezo ya ambayo imecheza kunako michuano hii mikubwa barani Afrika haijaruhusu magoli zaidi ya 3 kwenye uwanja ugenini, kwamba inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani defensive line ya Young Africans iko vizuri sana kwenye kulinda ushindi ambao tayari wako nao. Ni timu ambayo iko vizuri sana, kwamba kama na uwezo huu lazima pia hakikisha kwamba kwenye uwanja wa nyumbani wanapata at least ushindi wa magoli 2 kwenda juu, kwamba ukijaribu kuangalia magoli mengi ambayo yamefungwa kwenye uwanja ugenini, nafikiri ni dhidi ya US Monastir ambao alifungwa goli 2-0, kwamba hiyo tu inadhihirisha kwamba ni kwa kiasi gani ni timu ambayo ina uwezo mzuri wa kujilinda inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini pia inapokuwa kwenye uwanja wa ugenini ni moja kati ya timu ambayo inacheza kwa respect kubwa sana, lakini pia ni timu ambayo ina uwezo wa kulinda matokeo mazuri ambayo ameyapata. Kwamba Young Africans lazima pia hakikishe kwamba ya condition ambao wako nayo kwenye uwanja Benjamin Mkapa, mashabiki ambao wamezoea kuwaona mara zote wanawapa vibe, wanawashangilia, lazima wahakikishe kwamba siku hiyo wanashangilia zaidi, lakini pia wanaongeza pia kasi wao kama wao kwa ajili ya kupata ushindi kwenye mchezo. Na ukijaribu kuangalia Young Africans, sidhani kama pengo la Dr. Khalid Aucho kwamba inawezekana pia ikawa ni moja kati ya jambo ambalo litawafanya wa struggle sana, kwamba Kwa jinsi Young Africans kwa sasa hivi jinsi inavyocheza, mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia timu inavyojituma, unaona moja kwa moja kwamba ni timu ambayo imekamilika, lakini pia ina uwezo wa kupata matokeo ambayo ni mazuri. Fiston Mayele ubora wake wa hali ya juu, nafikiri kwamba kitu ambacho kipo kwenye akili yake kwa sasa hivi ni kubeba kiatu cha ufungaji bora, kwamba inawezekana hata achukulia mchezo wa nyumbani kimasahara zaidi, lazima pia akishe kwamba anatumia nguvu kubwa, anatafuta at least goli moja ama mawili kwa ajili ya kujihakikishia zaidi ya hatua ya kuchukua kiatu cha ufungaji. Na ukijaribu kuangalia mpinzani wake ambaye anashindana naye hayupo tena kwenye mashindano, kwamba na hadi hivi sasa ana nafasi nzuri zaidi kwamba ukimtoa yule nafikiri ni Chivaviro Yes, Chivaviro wa Marumo Gallants anaifuatia nafikiri ana magoli 3, kwamba ni mbali sana ukirudi kwamba kwenye competition ya kutafuta ufungaji bora, kwamba ni mtu mmoja ambaye amesalia ambaye bado ndo alikuwa at least anamsumbua, kwamba angefika kwenye hatua finali ndo unaweza kusema kwamba maybe angeweza kuzuia ndoto zake, kwamba Young Africans kwenye mchezo huo kila mchezaji naamini kwamba ataenda kutumia nguvu zaidi, kwamba watatamani waweke historia, not kitu kimoja, kwamba inawezekana ndo baada ya kuishuhudia fainali, inawezekana pia tukakaa miaka mingi mno hatujaishuhudia fainali nyingine, kwamba inawezekana kila mchezaji ambaye ataenda kucheza mchezo huo atahakikisha kwamba anapata at least matokeo mazuri kwenye mchezo, waweke rekodi kwamba itafikia baadaye miaka kadhaa imepita kwamba atakuja aseme kwamba nilicheza fainali ya CAF Confederation Cup mwaka msimu 2022-23 ndani ya Young Africans, nilikuwa nimevalia jezi ya kijani pamoja na njano, nikafanikiwa kubeba ubingwa, kwamba spirit ya wachezaji hata kama Nabi hatakuwepo, mimi nachoamini hata kama Nabi hatakuwepo, wachezaji wa Young Africans watacheza kwa spirit ya hali ya juu mno.
Chivaviro. Kweli. Sawa, msikilizaji, ni taarifa hiyo ambayo tumeitazama ni kuelekea siku ya Jumapili.
Yeah.